Cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Hiyo ni historia ya watu wachache, watu ni wengi, lakini hizo ni historia ya watu wachache ambao nimetamani nikupatie mchana wa leo uelewe kwamba una vita na Bwana. Na narudia, ukubali usikubali, una vita na Bwana. Ile itategemea vita yako ina lengo gani. Hilo tu itategemea vita yako ina lengo gani unapopambana na Bwana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32. Huyu ni mjumbe wa pili ambaye nataka tujifunze habari zake pia mchana wa leo. Sura ya 32 kifungu cha kwanza inaanza kwa maneno haya: Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu akakutana naye. Na Yakobo alipowaona alisema, hili ni jeshi la nani? La Mungu. Akapaita mahali pale Mahanaimu. Basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau ndugu yake mpaka nchi ya Seiri katika nyika za Edomu. Akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo. Au bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako nani? Yakobo. Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani na kukawia huko hata sasa, nami nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu wampashe bwana wangu habari, nipate neema machoni wapi? Mnajua historia ya vita ya Yakobo na Esau? Mnaona anachokifanya? Ndiyo tabia ya watu wengi tulio nayo. Mnaona anachokifanya? Yaani hii inaitwa rushwa ya kiroho. Hii inaitwa rushwa ya nini? Kuna watu tunarushwa na wachungaji. Tumo ndani ya kanisa la Mungu. Tumewaweka kwenye mikono yetu. Mshinde kwa jina la Yesu. Hao nao wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Baadhi ya watu wachache waliomo katika kanisa la Mungu wamewaweka katika viganja vyao. Wanatekeleza maamuzi yaliyo kinyume na mpango wa Biblia. Ngoja niwaambie, mtapigwa pamoja na wachungaji wenu. Kama ni haki zitendeke kwa asiye nacho na aliye nacho. Uovu ushughulikiwe kwa aliye nacho na asiye nacho. Na mabaraza mengi ya makanisa yamekuwa ya watu wa namna hiyo. Shida inatokea kwa mtu asiye na vitu, watu wana mwezi mzima wajaenda kumuona. Mwenye nacho akipatikana, jioni tunaenda kumtembelea. Uovu huo ukome katika kanisa la Mungu. Yakobo anatumia rushwa, anajua upumbavu aliofanya mbele ya Esau, anajua ujinga aliofanya, anatumia rushwa ya ng'ombe, ya kondoo kwenda kutuliza ghadhabu ya nani? Sasa sikiliza kilichotokea. Sikiliza kilichotokea. Anasema nipate neema machoni pako. Fungu la 6, wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anafanya nini? Ungekuwa wewe. Halo. Na watu wangapi? Pamoja. Nataka tutafakari kwa pamoja ujumbe huu. Hivi mtu anakuja kukupokea na jeshi la watu 400. Hiyo akili inaingia kweli? Neno kulaki ni kupokea. Sasa haijulikani anakupokea katika nini, lakini kinachotushitua ni watu 400. Kuna usalama hapa? Sasa jambo la ajabu hapo nataka ukumbuke ni hivi, hawamletei kwamba ndiyo amekubali, ndiyo amezipokea, ndiyo tumemuona tena amefurahi sana. Anakuja. Umeelewa? Anafanya nini? Tena ana watu mia ngapi? Utajijua mwenyewe. Sikiliza anachokifanya sasa.
Kwa nini Yakobo alilishtukia dili la Esau? Kwa nini Yakobo alishtukia mpango wa Esau? Na kwa kweli Esau alikuwa anakuja kumteketeza. Yaani hiyo ndio habari njema. Licha ya vyote alivyompatia Yakobo, lengo la kukutana naye alikuwa anakuja kummaliza. Sasa kwa sababu Bwana ni mtu wa vita, naomba nikuonyeshe alichokifanya. Akasema akija kwa kundi la kwanza akalipiga, kundi litakalosalia litaokoka. Yakobo akasema, ee Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo nini rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako. Maana nalivuka mto huko wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namwogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitakufanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa wingi. Akakaa huko usiku ule, kisha akatoa baadhi ya vitu alivyokuwa navyo kuwa zawadi kwa Esau ndugu yake. Akatoa ng'ombe na mbuzi na vitu vingine hivyo. Mwisho anasema fungu la 19, akamwagiza tena wa pili. Yaani mtumwa wa kwanza ameenda amerudisha habari, wa pili tena anarudi, anatuma mtu wa pili na watu watatu na watatu, wote waliofuata makundi, akisema hivi ndivyo mtakavyomwambia Esau akiwakuta tena, semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu, maana alisema nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia, baadaye nitamwona uso wake, huenda. Haleluya! Unaziona hizo kauli? Huenda hapo tena hii kauli inarudiwa na Yakobo mwenyewe. Ilizungumzwa katika ufalme wa Babeli na haikuzaa matunda. Hapa inazungumzwa tena nani kati ya Yakobo na Esau. Huenda anasema nikafanya nini? Atanikubali uso wangu. Basi ile zawadi ikavuka mbele yake, naye mwenyewe akakaa usiku ule kambini. Akaondoka asubuhi ile usiku ule, akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yakobi, anasema Yaboki, akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote hivyo kwa navyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata namna gani? Hata alfajiri. Sasa naomba nitumie dondoo ya kitabu cha Wazee na Manabii ili tuelewe kwamba ni kwa namna gani usiku aliotumia Yakobo. Kanisa la Waadventista wa Sabato tumekuwa na michezo dhidi ya mambo ya dhambi, dhidi ya mambo yasiyofaa. Yaani tunakuwa katika masaa ya maombi bila kuzingatia kanuni za Mungu. Natamani nikulisishe kitu cha pekee mchana wa leo, na tutakuwa tukielekea mwisho wa ibada yetu. Kitabu hiki cha Wazee na Manabii ukurasa wa 198 inazungumza vizuri habari ya usiku wa mapambano wa Yakobo. Sikia nikwambie kwa nini Yakobo alipambana usiku kucha. Mjumbe wa kwanza ametumwa na wa pili na wa tatu, anachowaambia ni kile kile, tuna zawadi ya mtumwa wako Yakobo, tuna zawadi ya mtumwa wako Yakobo. Lakini hofu imeshamshika. Na ndio maana leo tunaweza tukawa watoaji, tunaweza tukawa watu wa huduma, tunaweza kutenda mambo mengi, kwa sababu tuna vita na Bwana, hofu hazijawahi kuisha. Wasiwasi upo mpaka leo. Yaani umo ndani ya kanisa lakini una wasiwasi na kesho yako, una wasiwasi na maisha yako, una wasiwasi na kazi zako, una wasiwasi na ndoa. Yaani uko humu lakini mawazo yako kwingine kabisa. Sasa Yakobo licha ya kuzitegemea kuzitoa zile zawadi, lakini bado ana wasiwasi na kwamba je, atapata kibali? Ndio maana anasema huenda atanikubali uso wangu. Je, Mungu anaweza kukukubali mchana wa leo? Mungu anaweza kukukubali mchana wa leo? Unapotafakari maisha yako, vita yako ni ipi?
8, usiku wa mapambano. Naomba nisome kipengele cha ukurasa wa 200. Ukurasa wa 200 anasema, sasa walikuwa wamefika katika mto Yaboki, na usiku ulipoingia, Yakobo alihimiza familia yake kuvuka mto, naye akabaki peke yake ng'ambo hii. Anasema alikuwa ameamua kuutumia usiku huu kwa ajili ya kuomba na kuendelea kuwa peke yake na Mungu. Sikia, Mungu angeweza kulegeza moyo wa Esau katika yeye. Mungu angeweza kulegeza moyo wa Esau katika yeye, ndipo palipokuwa tumaini pekee la mkuu huyu wa ukoo. Anasema ilikuwa katika eneo la upweke la mlimani, makao ya wanyama wakali wa mwitu na mahali pa maficho ya wanyang'anyi na wauaji. Peke yake bila ulinzi, Yakobo aliinama ardhini kwa huzuni kuu. Ilikuwa usiku wa manane. Kila kitu kilichofanya maisha yawe ya kupendeza kwake kilikuwa mbali naye, akiwa kwenye hatari na kifo. Uchungu huu wote ilikuwa wazo kwamba dhambi yake mwenyewe ndiyo iliyoleta hatari yote hii kubwa kwa watu wasio na hatia. Dhambi ya mtu mungapi? Mmoja, inaleta hatari dhidi ya familia nzima. Sikia, usiku wa mapambano anasema kwa vilio na machozi ya dhati alimwomba Mungu. Ghafla mkono wenye nguvu uliwekwa juu yake. Alizani kwamba alikuwa adui aliyekuwa anatafuta uhai wake, na alijaribu kupambana ili kujinasua kutoka katika mkono wa mshambuliaji wake uliomshikilia. Katika giza, wawili hawa walipambana ili kupata ushindi. Hakuna neno hata moja lililosemwa, lakini Yakobo aliweka nguvu zake zote na wala hakulegeza jitihada zake hata kidogo. Wakati akipambana jinsi hiyo kwa ajili ya uhai wake, wazo la hatia yake lilikandamiza roho yake. Dhambi zake ziliinuka mbele yake ili kumfungia nje mbali na Mungu. Lakini katika upeo wa taabu yake alikumbuka ahadi za Mungu na moyo wake wote ukamiminwa ili kusihi rehema zake. Mapambano yaliendelea hadi karibu na kupambazuko la usiku, wakati ambapo mtu huyu asiyefahamika aligusa uvungu wa paja la Yakobo na akalemaa pale pale. Mkuu huyu wa ukoo sasa alitambua asili ya mpinzani wake. Alifahamu amekuwa katika pambano na mjumbe wa mbingu. Haleluya! Na hii ndiyo maana nguvu zake zilizokaribia kupita juhudi za mwanadamu wa kawaida zilishindwa kupata ushindi. Alikuwa Kristo, malaika wa agano, ndiye aliyejidhihirisha kwa Yakobo. Mzee huyu wa ukoo sasa alikuwa kilema na mwenye maumivu makali mno, lakini bado asingelegea kumshikilia. Akiwa na toba kamili na kuvunjika moyo, alimng'ang'ania malaika yule, alilia na kusii, Hosea 12 kifungu cha 4, akimwomba baraka. Ni lazima awe na uhakika kwamba dhambi yake ilikuwa imesamehewa. Maumivu ya kimwili hayakutosha kuepusha akili zake kutoka katika lengo hilo. Dhamiri yake ilizidi kuwa na nguvu, imani yake ilizidi kuwa na bidii na kuhimiza na bidii, uvumilivu hadi mwisho kabisa. Malaika alijaribu kujinasua akimsihi, niache niende, maana kuna pambazuka. Lakini Yakobo alijibu, sikuachi usiponibariki. Kama huu ungekuwa ni ujasiri wa majivuno na ufidhuli, Yakobo angeangamizwa pale pale. Lakini ujasiri wake huu ulikuwa ni uthibitisho wa mtu aliyekiri hali yake ya kutokufaa. Hata hivyo, anatumaini katika uaminifu wa Mungu anayetunza agano. Sasa sikia, Yakobo alikuwa na uwezo juu ya malaika akamshinda kupitia unyenyekevu. Sikia, kupitia unyenyekevu, kupitia toba, kujisalimisha kwa nafsi, huyu mzambi na mkosaji alishindana na mkuu wa mbingu. Alikuwa ameng'ang'ania katika ahadi za Mungu kwa mkono wake unaotetemeka, na moyo wake wenye upendo usio na ukomo usingeweza kukataa ombi la mzambi huyu. Kosa lililokuwa limesababisha dhambi ya Yakobo katika kujipatia haki ya uzaliwa wa kwanza kwa udanganyifu, sasa liliwekwa wazi mbele yake, akiwa ameamini ahadi za Mungu, bali Ameamini ahadi za Mungu, naam, bali alitafuta kwa juhudi zake mwenyewe kutimiza lile ambalo Mungu angelitimiza kwa njia na wakati wake mwenyewe. Kama ushindi kwamba alikuwa amesamehewa, jina lake likabadilishwa. Haleluya! Jina lile la Yakobo lililokuwa ukumbusho wa dhambi yake baadaye akaitwa jina mshindi. Biblia inasema aliitwa nani? Israeli. Yakobo alipata baraka ambayo moyo wake ulikuwa ukitamani sana. Dhambi yake kama mchukua nafsi ya ndugu yake na mdanganyifu ilikuwa imesamehewa. Mapambano katika maisha yake yamepita, mashaka, wasiwasi na majuto yalikuwa yametia uchungu maisha yake, lakini sasa yote yalibadilishwa na alipata amani ya pekee ya kupatanishwa na Mungu. Yakobo hakuwa na hofu tena ya kukutana na ndugu yake. Mungu alikuwa amesamehe dhambi yake. Angeweza pia kugusa moyo wa Esau ili ukubali unyenyekevu na toba yake. Ukisoma zaidi, baada ya mapambano hayo, sitaki kwenda sana. Baada ya mapambano hayo, malaika alitumwa kwa Esau. Yaani huku kesi imeisha, kesi inaanza huku tena upande wa pili. Bado anakuja Esau. Baada ya dhambi yake kusamehewa, malaika anatoka mbio kwenda kwa Esau. Ukisoma mwisho wa sura hii, anasema kwamba akaenda kumuonya Esau asitende neno lolote juu ya ndugu yake Yakobo. Malaika alimkemea, malaika alimuonya na malaika alimwelekeza. Sasa ukisoma mmoja anaandika, anasema kwamba baada ya lile tangazo kutangazwa kwa Esau, aliwaambia askari wake kwamba jamani, mimi nimeonyeshwa, malaika amekuja ameniambia sitaki kutenda jambo lolote juu ya Yakobo. Kwa sababu hiyo naenda kukutana naye. Hakuwa na lengo la kwenda kukutana naye kwa amani. Mama wake anaandika hivi, maaskari wa Esau walimhimiza na kumwona ni mjinga, maana alishawapa historia yake kwamba kuna ndugu yangu alishanitendea vibaya, na baada ya kusikia anakuja, ndipo sasa wanafanya nini? Wanakutana naye, wana hasira, lakini kiongozi wao Esau anaanza kuwaonya kila choonyo na Bwana, lakini hawakukubali. Ina maana gani kiroho? Ina maana gani kiroho? Yakobo alishinda kwa sababu alistahimili na kuzamilia. Haleluya. Jinsi ya kushindana au kufanya vita na Bwana. Moja, wewe mstahimilivu. Sikia, maisha ya kiroho ya kupanda na kushuka hayaeleweki kwa Mungu. Uwe mtu wa kustahimili. Utapita kwenye shida, utapita kwenye changamoto, utapita kwenye kila namna ya adha. Je, wewe ni mstahimilivu? Jinsi ya kufanya vita na Bwana. Yakobo alifanya vita na Bwana, alistahimili. Jambo la pili, alistahimili. No, alizamilia. Hivi umezamilia kweli kukipata? Umezamilia kuipata ahadi ya Mungu? Umezamilia kupata baraka za Mungu? Umezamilia kuokolewa wewe na nyumba yako? Umezamilia maisha yako ya kiroho yaende juu? Umezamilia kukutana na maadui zako wakiwa wameshindwa? Yakobo alizamilia. Uzoefu wake unashuhudia kuhusu uwezo wa maombi. Haleluya. Jambo la tatu, uwe mtu wa maombi. Tuacheni dini ya kisanii. Maombi wakati wa changamoto, maombi wakati uchumi ni mbaya, maombi wakati ndoa inaelekea kubaya, maombi wakati mambo yamevurugika, afya ni mbovu. Hayo ni maombi ya kisanii na ni rushwa mbele za Mungu. Sasa hivi tunavuna. Wangapi wameleta sadaka ya malimbuko? Nyosheni mikono. Alafu nasema Mungu asitutandike. Tumempa nini? Sadaka ya malimbuko haijaja kwenye kanisa la Mungu na watu wanakula. Hao hapo wanasoma taarifa za nini? Za habari ya uwakili. Sikilizeni waambie wakurugenzi, lirudisheni kanisa kwenye mkono wa Mungu, mkianza ninyi wenyewe. Hamtatoboa. Nani hata msinielewe. Sadaka ya malimbuko imeliwa huko huko nyumbani. Na tumo ndani ya kanisa la Mungu, tunakesha na kuomba. Hiyo miujiza haipo. Kasome Biblia mwanzo mpaka Ufunuo.
Soma na roho za unabii. Yaani tumo kwenye kanisa tunajifurahisha ili ulimwengu usitujue kwamba ni wapagani, ila mbingu zinajua sisi ni wapagani. Sadaka za kawaida ziko wapi? Hazina ya Mungu haina kitu kwa sababu ya wanaona wanawake ambao wameshindwa kurudisha zaka na sadaka kwa uaminifu. Saa ngapi upate kibali machoni pa Mungu? Kwani Mungu hajakupatia kibali cha kulima? Hajakupatia kibali cha kufanya biashara? Hajakupatia kibali cha kufanya kazi? Kwani Mungu kila ambacho umemdai mwaka huu akupatia hajakupatia? Mvua zinanyesha, mazao yameenda, mahindi unayo, viazi vinaiva, mipungo na panda. Una sadaka mbele za Mungu. Mwaka umeanza, hata sadaka ya shukrani hatujatoa. Na tunadai baraka za Mungu. Sikilizeni, huo muujiza haupo. Rudini mkajifunze upya. Na kama upo, naombeni ushahidi mnionyeshe. Ni wapi Mungu aliposema tukitenda kinyume na mapenzi yake tutabarikiwa? Maana Malaki anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana namna gani? Hata msiposema tuzumile. Anasema hivi, jambo la kwanza alistahimili, jambo la pili alizamilia, jambo la tatu alidumu katika maombi. Hata ibada tu. Kuta wa mama na baba usiku kucha wakona nani cha kukoloma tu. Ana malo, ana maji, ana ngaya, ana yaani hawana biashara ya kuamshana kwa ajili ya kuombea familia zao. Wana biashara ya kubishana kwenye kukoloma tu. Hawa hapa waulizeni. Saa ngapi usipate familia isiyomcha Mungu? Saa ngapi watoto wasirudi wasitoke kwenye mstari? Saa ngapi mambo yasivurugike kwenye familia? Tukidumu katika maombi, Bwana atatusaidia. Anasema jambo la pili, jambo la nne, kama unataka kufanya vita na Bwana yenye ushindi, imani yako iwe ni imani isiyoshindwa. Acha imani za leo, kesho hazipo. Acha imani za leo kwa vizuri, kesho haupo. Jana sisi tumefungua Sabato, nyie mmefungulia wapi? Na hili naombeni niwaambie, kwa mujibu wa Biblia, roho ya unabii, kanuni ya kanisa, vitabu vya mashauri, tunaviita vitabu vya uongozi, hakuna andiko linaloruhusu kufungua Sabato nyumbani. Ni fundisho la Ibilisi. Hakuna fundisho la kufungulia Sabato nyumbani, ni fundisho la Ibilisi. Na kama lipo, naliombeni. Amesema mahali atakapoliitia jina lake litakapoliitwa, anasema ndipo watu wangu wataelekeza uso wake. Na huko nyumbani, hata kama tunasema tunafungua Sabato, hatufungui Sabato. Sikilizeni niwaambie, tuna maombi ya siku ya Sabato. Imani iko wapi? Imani isiyoshindwa kwa kanisa la Mungu, imani kwa wafanyabiashara, imani kwa wajasiriamali, imani kwa waumini, imani kwa wanandoa, imani kwa vijana, imani kwa viongozi, imani kwa wakurugenzi. Iko wapi imani isiyoshindwa? Mbona mambo hayaendi? Unafanya vita gani na Mungu? Wengi tumezamilia hata kuikimbia kazi ya Mungu eti kwa sababu ya mambo magumu. Badala ya kukimbia unakutana na kisanga cha Mungu. Nini kilichokusaidia? Yaani mwaka mzima unaisha, wewe kazi yako ni ubishi tu. Mimi sitaki, mimi sitaki. Sikia, usipotaka mambo ya kanisani utafanya mambo ya shetani, hutakwepa. Hakuna mtu anayeweza kuishi bila kazi. Usipokubali kumwimbia Bwana mwaka huu, utamwimbia Ibilisi. Nasikia nikwambie, hamtaitana hata kwenye zoezi la nyimbo na Ibilisi, utaziimba tu bila kujua. Usipokubali kumtumikia Mungu mwaka huu, utamtumikia Ibilisi. Jinsi ya kufanya vita na Bwana.
Kwanza kinyume na mpango wa Mungu, akaingia kwenye vita na Bwana. Lakini usiku ule aliingia na vita na Bwana, ndipo msamaha ukaonekana. Sasa sikilizeni kanisa, ushindi mkuu kabisa, naomba ingie kichwani. Wazee wa makanisa, wakurugenzi, kila mmoja, ushindi wa mkuu kabisa kwa kanisa la Kristo au kwa Mkristo mmoja mmoja sio ule unaopatikana kutokana na talanta au elimu, kwa mali au fadhila ya watu. Huo sio ushindi, bali ushindi ni nini? Ni ushindi unaopatikana katika chumba cha mazungumzo na Mungu, wakati ambapo imani ya dhati yenye kuteseka inaposhikilia mkono ule wenye uwezo mkuu, ushindi unapatikana. Ushindi haupatikani kwa vipawa, kwa elimu, kwa talanta, kwa mali, wala kwa fedha, wala vitu vyovyote vile. Ushindi wa Mkristo na kanisa kwa njia ya maombi. Siku 10 zimepita tu, watu hawaelewi. Nyie ndio mnalitesa kanisa, ndio mnatufanya tuwe hivi. Tunakutana saa ngapi? Saa fulani. Watu wamelala mbele. Haya, siku 10 umeshindwa kuja, lipi ulilolifanikisha kwenye maisha yako? Umetoboa wapi? Umekuza nini? Badala yake mambo magumu yameendelea kuja, maana unavita na Bwana. Kanisa kiulimwengu linaitana, njooni jamani, tutafute uso wa Bwana, tumlilie. Mambo mengi karibia 98 ya kuliombea kanisa la kiulimwengu yalitangazwa. Watu tuko kivyetu vyetu. Sikia nikwambie, ushindi haupatikani katika vitu tunavyovitegemea. Tutaendelea kuwa vibarua siku zote vya ulimwengu huu, lakini sio baraka mbele za Mungu. Sikia, wale wasiotaka kuacha kila dhambi, wale wasiotaka kuacha kila dhambi na kutafuta kwa bidii baraka ya Mungu hawawezi kuipata. Lakini wote watakaoshikilia ahadi za Mungu kama Yakobo alivyofanya, na kwa uthabiti na wavumilivu kama alivyokuwa, watashinda kama alivyoshinda. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana? Naye ni mvumilivu kwao, na waambia atawapatia haki yake upesi. Luka 18 kifungu cha 7 na cha 8. Simama pamoja nami. Ukiamua kuacha mambo matukufu, utafanya vita na Bwana kwa lengo la kuadhibiwa. Ukiamua kuacha mambo ya Mungu, utafanya vita na Bwana na utaadhibiwa. Ukipambana na Bwana kwa lengo la kuyakamilisha maisha yako ya kiroho, yuko tayari kukuitikia. Unapambana vita gani na Bwana? Ni vita viwili tu, kwa ajili ya haki au kwa ajili ya uasi, kwa ajili ya mtazamo chanya au kwa ajili ya mtazamo usio chanya. Basi hakuna mpambanaji aliye katikati hata siku moja. Uchaguzi ni wetu. Na je, Mungu hatawapatia haki yake wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia mchana wa leo, wale wote watakaofanya hivyo atawapatia haki yake upesi. Kwa nini sio ni wewe? Kwa nini sio kanisa hili? Kwa nini sio katika familia yako? Kwa nini sio katika biashara yako? Kwa nini sio katika afya yako? Kwa nini sio katika mambo yako ya kiroho? Haki ya Kristo ije upesi. Tafakari, unafanya vita gani na Bwana? Maisha yako ya kiroho yakoje? Upo upo tu au unafanya kwa sababu Mungu yupo? Warumi 5 kifungu cha 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Anasema, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Haleluya. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Unafanya vita gani na Bwana? Mtazamo wako ni upi? Unatamani kuinuliwa kiroho au unatamani kupondwa? Na isitoshe, kuna wakati Mungu akipitisha rehema zake mpaka usipoelewa, mambo anayaacha yaende kama yalivyo. Uchaguzi uko mikononi mwako. Hakuna mchungaji atakaye kulazimisha. Hakuna mzee wa kanisa atakaye kulazimisha. Hakuna mkurugenzi atakaye kulazimisha. Hakuna kiongozi yeyote atakaye kulazimisha. Uchaguzi uko mkononi mwako. Utatenda mambo kwa uaminifu au utatenda mambo pasipo uaminifu. Utakuja kufungua Sabato au utaendelea kufanya mambo yako huko nje. Utakuwa mwaminifu kutoa zaka na sadaka vizuri au utaendelea kula sadaka. Utakuwa mwaminifu kufanya ibada za nyumbani na nyumba yako au utaendelea kujisikia kufanya ibada kwa wakati unaofaa. Je, utatamani kuifanya familia yako imuone Kristo au utafanya hivyo? Mafungu ni mengi. Ukisoma sura ya pili ya kitabu cha Ufunuo inazungumza habari ya vita pamoja na kanisa la Mungu. Nami sitaki niwachoshe sana. Natamani ufanye uchaguzi wenye manufaa katika maisha yako. Tuacheni dini ya kisanii, dini ya miujiza. Leo mgonjwa sana unakuja kanisani, umekamatika sana unakuja kanisani. Kuna wakati utashindwa kuikanyaga hii nchi na maisha yako yatakoma. Nimekupa watu wawili. Historia ni pana, lakini kila mmoja alipambana na Mungu katika muktadha tofauti. Bwana tubariki na Bwana tutie nguvu. Tuombeni sana na maombi yetu yapatane na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Tukifanya hivyo sisi ni washindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Furaha gani na ushiriki Yesu tu. Natamani kuona kama itakuwa ndio ombi lako, Mungu akusaidie katika maisha yako. Vita vyako viwe na mtazamo chanya. Vita vyako viwe na mtazamo chanya. Unaweza ukasogea tukaomba pamoja. Kama unatamani unapopambana na Mungu, tuendelee kuimba. Kama vita ulivyo navyo unatamani viwe na mtazamo chanya. Mwisho wa vita kati ya Yakobo na mbingu zilikuwa ni ushindi kutoka kwa Mungu. Njoo tuombe pamoja. Marafiki zangu, tunatamani kujikabidhi mikononi mwa Bwana kila wakati. Tunatamani kumtegemea Mungu kila wakati. Tunatamani kusonga mbele kiroho kila wakati. Vita vyetu, vita tulivyo navyo, tunamhitaji Kristo peke yake. Maana kama alivyoingilia wakati wa Yakobo, ataingilia hata katika nyakati zetu hizi sasa. Wakati sisi wenyewe tukijifunza kuwa wastahimilivu, tukiwa na dhamiri, tukiwa na maombi na imani yenye kushikika.
Na Bwana katika mtazamo chanya, hapo ndipo tutakutana na mkono wa Bwana wenye baraka. Kama tukienda kinyume, kipigo kinatuhusu bila chenga, bila wasiwasi. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno hili uliloleta mbele yetu. Tunashukuru kwa ajili ya mtazamo wa watu hawa wawili ambao kila mmoja alipambana na wewe kwa namna tofauti, lakini kila mmoja alikuwa na dhamiri yake, lakini pia kila mmoja alisimama kwa namna ya pekee. Na tunaona mwisho wa taifa la Babeli ulikuwa ni uangamivu. Japo kwa Nebukadneza alitoa maonyo yenye kuwaita watu wako kurudia wewe, lakini baada ya vizazi vilivyofuata visivyokutambua wewe vilitenda kinyume, hukuweza kulihurumia taifa hili. Ndiyo maana hata leo katika kanisa lako mambo mengi yameshindwa kwenda, katika familia za watu wako mambo mengi yameshindwa kutendeka. Ndiyo maana hata katika kazi za watu wako zimeshindwa kuwa ni kazi zenye ufanisi. Tunaomba utusamehe dhambi zetu. Tunaomba sasa utupe nguvu za kufanya vita yenye mtazamo chanya, vita inayoelekea kuungama dhambi zetu zote, vita inayoelekea kuimarisha imani zetu, vita inayoelekea kuwa na dhamiri bora na njema machoni pako, vita inayoelekea kuwa mfalme wa amani na mwokozi wa maisha yetu. Tunaomba wakati unapopambana kutafuta uso wako kama Yakobo alivyotumia usiku ule, nasi kanisa lako mtu mmoja mmoja, jina lako likapate kutukuzwa kwa uchaguzi utakaofanya. Na kwa sababu mchana wa leo kila mmoja anatamani mfalme wa amani apambane vita vitakavyoinua imani yake na maisha yake ya kiroho, mpokee sawasawa na fadhili zako. Tunaomba sasa makosa yaliyokwisha kufanyika, dhambi tulizozitenda, uovu tulivyofanya miaka iliyopita na siku zilizopita, kauachilie kwa jina lako. Tunaomba sasa utupe kibali machoni pako, magonjwa yakemee kwa jina lako, udhaifu ukemee kwa jina lako, changamoto zikemee kwa jina lako. Na kwa sababu tunatembea na kukubali kuja mbele zako, warudishe watoto wetu katika mikono yako. Asante, maana wewe ni Mungu mwenye haki na upendo, utatenda zaidi ya hayo. Nasi tunanyamaza kimya mchana wa leo, tukiendelea kutegemea ahadi zako kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awabariki.